Kila siku ninavyokuambia mwanamke wako ni malaya, hafai kuwa mke kwako. Unaniona mimi ni mnafiki?
Mchumba, kaa pale.
Za saizi kaka.
Salama.
Wewe naye kidoti, kuna watu hata hapaswi kusalimiwa. Hana hata haja ya kumsalimia. Akapumzikage pale kwenye kitanda chako. Sasa ndugu yangu, umeona mzigo umekuja? Kama gari hiyo baba imekatika injini, hiyo ngoma haitoki.
Sasa mi usiku huu nitaenda wapi ndugu yangu eh? Na unajua fika nipo kwako kwa maana gani? Naenda wapi?
Hapa kwangu kodi nalipa mimi, umeme mimi. Wewe kazi yako umejegesha eh. Unataka utafutiwe tu. We bwana, nenda katafute pa kulala, tafuta chaka. Kama uwezi basi nimtoe, utanipa?
Kwa hiyo ndugu yangu, si nikusubirie nje?
We nenda tu baba. Yaani kama ikiwezekana usiku wa leo katafute pa kulala, kesho asubuhi urudi. Tena mchana unikutanisha kunywa chai. Usije ukapiga chabo sasa. Maana wewe naye maisha yashakupiga, kazi yako kuja kupiga chabo. Mama ra mama, mimi nikikiona iko kidoti tu namba mimi napaga moyo wangu wote hoi. Mungu wangu, Mungu wangu, utakuja kuniua mwaka huu. Ndio maana sitaki mwanamke yoyote zaidi yako. Sasa leo nakuja hapa nikuonyeshe utundu.
Karibu mpenzi wangu.
Koja mama. Umeona? Cheki six pack hizo. Nimelivulia mbali.
Ni rafiki yangu Butua, ila sio mtu mzuri kwenye moyo wako. Fanya kila kitu, lakini mimi nitakuwa nyuma yako. Je, haya yote yanayoendelea, unadhani nani yupo nyuma ya huu mpango? Umiza akili yako, lakini bila shaka Butua ndo yupo nyuma ya huu mpango. Pole sana na kuwa makini katika hili.
Nimekuelewa Abi, asante sana.
Hiki nilichokiona naweza kupata ufafanuzi?
Hiki ulichokiona, zungumza na akili yako, then jibu litapatikana.
Nini?
Ning'inia ufe. Usipopata majibu niite nikusaidie. Nilishakwambia na nimekuonya, usio unakuja kwangu. Nilikuwa na maana kubwa sana.
Mbwa.
Busu lako la moto linaunguza moyo wangu.
Oh, busu la moto
sasa ni majivu tu.
Unatoka wapi sasa hivi?
Nilitoka kwa rafiki yangu mara moja, mume wangu.
Niko hapa toka saa 11. Nimesema nimsurprise mke wangu, lakini nafika hapa na ganda tu.
Mume wangu, niliboreka sana ndani kuwa peke yangu. Nikaona nikalale kwa rafiki yangu. Sijakuaga tu kwa sababu simu yangu inasumbua sana chaji.
Ina maana wewe umeshindwa kuwazima hata simu huko kwa huyo rafiki yako? Ah, zama ndani. Zama ndani. Zama ndani.
Nakuona wewe Masepetu 2006. Unakifanya mazoezi kwa ajili ya umisi. Unajimaliza tu mwenyewe, unaenda unarudi kwenye nguo za msaada. Unajisahau kweli wewe. Alokuambia wewe unaweza kuwa umisi nani? Yaani wewe utokee hapo kagombea umisi na jinsi ulivyo. Nani kakupa maneno?
Yaani wewe unajitaulishi kweli. Sasa wewe ving'ambe vyako viwili hivi ndio unanisemanga sasa hivi jua kali hii. Eh? Mimi mbona umekaa nyumbani kwangu? Nimeona nimekusema hata siku moja. Wewe nimekusema wewe. Kesi ving'ambe viwili hivi ndio yanakutoka maneno mabovu. Nakugombea humisi, nikugombea mimi. Na mwaka huu wote nikoma. Hivi hapa nakwenda narudi, nakwenda narudi. Nafanya tu mazoezi. Huko nikoma.
Hivyo utaratibu wa umisi unajua? Hauna lusoka tunaongeongea tukipita hapo kisikio na kuona umepagawa, umekuwa ndemwa. Misi maana yake tu wenyewe mtu mwembamba, yaani mtu ambaye hana nyama. Sasa wewe tayari mishavu hiyo. Na ukiwa kwenye misi lazima kwanza mashavu haya yawe hamna. Yaani yameingia ndani hivi. Wewe mashavu unapeleka wapi? Haya, angalia minyama imekaa katu kwa tu kwa ovyo ovyo, minyama huko imetokea nyama huko nyama. Misi gani boy hivi? Alafu misi lazima uwe na mwendo wa paka. Mwendo wa paka yani kama kiona kimdogo, kama kiona kimvunjika. Haya wewe mwendo wa paka una.
Ninao mwendo mbwa. Kwa hizi stress anazonipa shemeji yako na unazonipa wewe, mimi lazima nikonde. Mimi kukonda hii imekuwa lazima, sio hiari. Kwa hiyo kombe la umisi mimi leo mwaka huu nibeba.
Yaani unafanya napata hasira alafu najuta kweli. Kweli wewe wangu unaniponza. Yaani upendo unakaonesha unakuja kuwa tofauti. Mimi nakuonyesha upendo kukuletea nguo alafu wewe unataka nguo zangu zitumike kwenye matumizi ambayo hayapo. Matumizi yako kumkosea Mungu. Wewe umisi na wewe wapi na wapi? Mtoto wa kijijini wewe ushazoea kubeba korosho na umisi wapi na wapi? Hapo unakuwa utamvua korosho na mabibo twende wote. Alafu unakisema wewe unataka kugombea umisi. Umisi wa wapi? Alafu sikiliza. Hapa nimekuja kukuambia kitu kimoja cha msingi kweli. Hizi nguo nimekupa kwa makosa.
Usitake kuniambia unataka kuingia mjengoni. Yaani unataka kujirudisha tena kwenye game. Maana mshahara wangu sasa hivi umekuwa ni mkubwa. Ule ulikuwa unalipwa wewe na mimi nalipwa. Yaani sitaki uingie humu ndani tena.
Sijajia hayo. Deku nimemkuta.
Eh?
Deku nimemkuta.
Ah, madamu hayupo.
Empisha nikamwangalia mwenyewe, maana wewe chizi wewe, hauna akili timamu.
Unasema nataka kunipa nini?
Nataka nikamwangalie mwenyewe, nipishe.
Hayupo. Kumbe kana nguvu. Mimi acha niendelee tu kula pesa.
Kiriku, kwa nini nakosa muda wako?
Nasma, mahusiano yetu yatakuwa bora baada ya wewe kumaliza shule.
Kama unajua mimi ni mwanafunzi, kwa nini ulinitongoza na ukahitaji kuwa na mahusiano na mimi?
Nilianzisha mahusiano na wewe baada ya mimi kukupenda wewe, lakini sitaki kuvunja malengo yako. Isitoshe, elimu ndo msingi pekee utakaokomboa wewe kwenye janga la umaskini.
Upendo upi? Upendo ambao hujawahi kunigusa toka nimekuwa na wewe. Mimi ni mwanamke na nina hisia. Unataka hisia zangu kazikamilishe nani?
Naelewa Nasma, ila naomba nipe muda.
Mpaka nimeamua kuwa na wewe, jua kabisa nimekupenda. Lakini upendo ukifika mwisho utanilaumu.
Nitaka kueleza jakataza kwako. Zimenunuliwa kwa ajili yako, lakini kuna vitu bado havijakaa sawa kwenye nguo hizo. Hizo nguo inabidi tuzipeleke stationari zikaprintiwe. Hapo mbele kae picha ya mpenzi, kwa sababu yeye ndo kapambana mpaka wewe upata nguo hiyo. Kwa hiyo mbele hapa inabidi tuweke picha yake. Alafu nyuma kwenye mgongo hapa tuandike jina lake. Alafu hapa chini tunaandika namba Chadi na mpenzi wake mpaka 230. Ndio upate nguo. Haya, kavue mali niondoke nayo.
Mali hiendi kuvuliwa. Na mimi sivai nguo za kuwa machata. Hapa iwekwi machata wala jini wala picha. Hii sio nguo ya Sado, kumbuka. Umenielewa? Hii umeninunulia kwa upendo. Wewe unajua Sado wewe? Afu usinizingue. Ingekuwa mimi ninavyokupa afu ninakwambia Sado wewe ungelizika. Wewe unajisikiaje mimi dadako kuniambia hizi nguo za Sado? Usinichanganye, usiniharibie siku. Mimi hapa niko na mudi yangu nzuri. Sitaki uniharibie mudi, tafadhali.
Oh. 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 Ujue malaika lukanambia nipe na moyo kukusaidia, nasikia maneno yakatoa. Unafikiri najisikiaje huko? Huruma yangu inaniponza. Ndio wanadamu wanasema mfadhili mbuzi kwenye mchuzi. Ila binadamu na mauzi, wewe una mauzi. Tena mauzi yako inakera na kukeleketa moyo. Ila shega tu. Si umepata na majipata. Baridi. Endelea na ujinga wako. Haya misi. Endelea na misi.
Nende kule. Wewe unakuja hapa unanipotezea muda. Na mwaka huu lazima nikumbee. Hapa nakwenda narudi. Hapa ninajifunza tu. Ayubu kunisimamisha mimi. Mapenzi yanitesa. Na wewe unitesa. Kwenda kule.
Sitokubali. Liwe mvua liwe jua, lazima nihakikishe narudisha penzi la Butua na Aisha kwa aina yoyote ile. Sitokuogopa tena Deko. Wewe si umeianzisha hii vita? Lazima nitapambana kwa namna yoyote ile. Acha iwe.
Wewe umekuwa rafiki mkubwa sana kwangu. Unavyolia hivyo, basi na mimi nitalia. Ni bora uniambie nini kinachokusibu.
Adui yangu namuweza, lakini nashindwa namna ya kumjeruhi. Najiona kabisa hata mimi na makosa.
Sijakuelewa.
Kuachana na Butua na kuanzisha mahusiano na mwanaume mwingine, lakini mwanaume wangu anamtaka adui yangu, na nimewaona